Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo ninazo kwa siku ya leo ni kuhusiana na habari ambayo imetolewa na TFF. TFF wameamua kupitisha lungu lingine. Tuliona lungu la kwanza ambalo liliweza kumkabili ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young African Hassan Bumbuli kwa kufungiwa miaka 3, baadaye akakata rufaa na rufaa yake ikaweza kufanikiwa. Sasa ni upande wa makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela amefungiwa takriban miaka 5 kuto kujishughulisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania. Nitaomba ujue sababu gani ambazo zimepelekea Fredrick Mwakalebela kufungiwa na TFF kuto kujishughulisha na shughuli za kisoka ndani na nje ya Tanzania kwa takriban miaka 5, lakini pia na faini juu yake ya shilingi milioni 5. Taarifa. Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kuto kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73 ibara ya 4 kwa kanuni za maadili za TFF na toleo la 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu zinayohujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba 1, 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonyesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na ni kitendo hicho ni cha kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutokutenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2 na adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6 ibara ya kwanza B na 6 ibara ya kwanza C na kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Na habari hii imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Aprili 2, 2021, kwamba TFF wamemfungia miaka 5 mwenyekiti wa klabu ya Young Africa, makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela kuto kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje kwa makosa ya kimaadili. Mambo ndivyo yalivyo. Je, unazungumziaje kuhusiana na sakata hili la Mwakalebela kufungiwa na TFF mara baada ya Hassan Bumbuli amefuatia Mwakalebela? Je, unahisi anayefuatiwa ni nani? Na unahisi adhabu hii ni kweli imestahili kwa lile kosa alilolifanya? Na unahisi kosa hilo alilolifanya ni nani ambaye alaumiwe? Ni yeye au ni Simba kuchukua mchezaji wakati ana mkataba na Yanga? Na unahisi ni kweli Bernard Morrison kweli alikuwa na mikataba na Yanga na akasainiwa Simba? Na sakata hili unahisi mwisho utakuwa ni upi? Morrison anazidi kuwatesa Yanga. Kwa haya kwa kweli tuendelee kusikilizia na mengine zaidi utajua kupitia Bongo One Media. Tunaendelea kuletea habari ambazo ni bora kabisa. Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment in the comment section. See you next. Bye bye.